Tuangazie sasa mkutano wa nishati. Ni siku ya pili leo ya mkutano huo na wakuu wa nchi takriban 21 na viongozi mbalimbali wa serikali wamekutana hii leo na wadau wakubwa wa sekta ya nishati duniani.
Na Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amesema kuwa Tanzania imeanza kuunganisha umeme nchi jirani zikiwemo Burundi, Kenya, Zambia na Malawi, ambapo uzalishaji wa umeme kupitia vyanzo tofauti tofauti utasaidia kukuza biashara ya huduma katika nchi nyingi za Afrika. Ripoti ya Martha Magawa inaeleza zaidi.
Wakuu wa nchi 21 kutoka mataifa ya Afrika wamekutana jijini Dar es Salaam leo Januari 28, 2025 kuhitimisha mkutano wa wakuu wa nchi za Afrika kuhusu nishati. Idadi hiyo ya wakuu wa nchi waliohudhuria mkutano huo ni kati ya wale 25 waliothibitisha kushiriki na wengine wamewakilishwa na viongozi wengine wa juu wa serikali zao.
Tayari tumekwisha unganisha miundombinu ya umeme na nchi za Burundi, Kenya na Rwanda, na sasa tunaendelea kuunganisha miundombinu ya umeme na nchi ya Zambia na Uganda. Kuwepo kwa miundombinu hiyo itawezesha biashara ya nishati kati ya nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki na nchi za SADC. Tanzania inayo nafasi ya kuuza umeme ikizingatiwa kuwa hadi mwezi Novemba 2024 mahitaji ya umeme nchini Tanzania yalikuwa megawatts 1888 wakati uzalishaji wetu ni megawatts 3431.
Marais hao 21 waliohudhuria wanawakilishwa na mataifa ya Tanzania, Lesotho, Djibouti, Jamhuri ya Congo Brazzaville, visiwa vya Komoro, Madagascar, Somalia, Sierra Leone na Mauritania. Wengine ni kutoka Burundi, Guinea-Bissau, Malawi, Libya, Zambia, Kenya, Nigeria, Gabon, Liberia, Ethiopia, Botswana na Ghana. Dr. Samia amesema kuwa matumizi ya nishati safi ya kupikia yatapunguza gharama zitokanazo na madhara ya matumizi ya kuni na mkaa kupikia, ambapo hupelekea ukatili wa kijinsia.
Inakadiriwa watu 950 barani Afrika wanakosa nishati safi ya kupikia. Hali hii inaligharimu sana bara letu na inahusishwa na kuongezeka kwa umaskini, vitishio vya kiafya, uharibifu wa mazingira, kuongezeka kwa uzalishaji wa kaboni, kupotea kwa bioanuwai na kukosekana kwa usawa wa kijinsia. Nchini Tanzania, utegemezi wa kuni na mkaa kwa ajili ya kupikia ni zaidi ya 90%. Hatuwezi kupuuza madhara na gharama kubwa ya kutumia kuni na mkaa, hasa kwa afya na ustawi wa wanawake na wasichana. Katika kukabiliana na hili, Tanzania tumeweka mkakati wa kitaifa wa nishati safi ya kupikia unaolenga kupandisha kiwango cha matumizi ya nishati safi ya kupikia toka 10% ya sasa hadi 80% ifikapo mwaka 2034.
Ni mkutano wa wakuu wa nchi kuhusu masuala mazima ya nishati, na wengi watajiuliza ni mkutano wa nishati, lakini ni kwa nini hospitali ya taifa ya Muhimbili iko hapa hii leo? Huyu hapa ni daktari bingwa wa magonjwa ya ndani na mfumo wa upumuaji kutoka hospitali ya taifa Muhimbili, Mwanaada Kilima anaeleza.
Nishati inahusiana moja kwa moja na afya. Tunapozungumzia utalii tiba, tunazungumzia tiba ambazo ni zinatumia au tuseme ni uwekezaji mkubwa uliofanyika hususan katika miundombinu ya tiba, miundombinu ambayo yote inahitaji nishati endelevu, nishati madhubuti ambayo ikilega basi huduma hizi hazitowezekana. Tukizungumzia MRI, tukizungumzia CT scan, tukizungumzia theater kwa ajili ya kufanya operation, tukizungumzia upandikizaji, huduma za tiba mahututi, mashine zote za hospitalini na vifaa vyote ambavyo tunavizungumzia hapa haviwezi kufanya kazi bila nishati, na hususan kama sio nishati endelevu.
Kwa upande wake, Rais wa Benki ya Dunia Ajay Banga amesema kuwa bara la Afrika linaweza kubadilisha sura ya Afrika kwa kuwa na juhudi za pamoja za kuunganisha rasilimali zilizopo kuhakikisha nishati ya umeme inawafikia wananchi wengi zaidi ifikapo mwaka 2030. Mkutano wa nishati Afrika unafanyika kwa mara ya kwanza jijini Dar es Salaam, Tanzania, ukiwakutanisha wakuu wa nchi za Afrika kwa lengo la kuwafikishia nishati ya umeme wa Afrika milioni 300 ifikapo mwaka 2030. Ripoti na Martha Magawa.
Kasri la Kikeke, Crown Media.
Ripoti yake Martha Magawa kutokea kwenye mkutano wa nishati ambao unahitimishwa hii leo. Studioni hapa tunaungana na mhandisi Matthew Mwangomba ambaye ni meneja mkuu kutoka kampuni ya uendeshaji joto ardhi Tanzania TGDC, tukiangazia mkutano huu ambao umemalizika siku ya leo. Karibu sana Matthew, unajua ni mara yako ya kwanza kuja studioni.
Asante sana Imani na Sara.
Jana ilikuwa birthday ya mama, umesherehekea wapi?
Tumesherehekea kwenye kongamano letu kwa sababu
Ilikuwaje? Mlikata keki?
kwanza tumemuishi miaka mingi.
65 ametimiza saizi.
Ya, hiyo ni jambo jema sana, lakini pia ni mama. Mama kama mama anawezi akabadilishika yani. Kwa hiyo tulimuishi happy birthday kwake na tunamtakia heri, na sisi tupo tayari kumtumikia kuhakikisha kwamba tunasonga mbele kwa yale yote ambayo yeye amekusudia na sisi watendaji wake tuweze kufanya.
Unajua haya mambo ya nishati yamekaa kisayansi sayansi hivi Matthew, nimefurahi TGDC wametuletea mhandisi kabisa. Kwa mtu ambaye anasikia leo huu mkutano, maana mtu anasikia nishati mara huku mission 300, yani vitu fulani hivi. Natamani utuambie kwa lugha rahisi sana kuhusu mkutano huu na faida zake hasa kwa nchi za Afrika.
Asante Imani. Labda tunaweza kusema kwamba Afrika ina takriban ya watu bilioni 1.53. Hii ni takwimu za mwaka jana nafikiri. Katika watu bilioni 1.53 takribani wa Afrika milioni 600 hawana umeme. Na ni ndugu zetu hapo vijijini, wengine wapo maeneo ya mijini katika hili bara letu la Afrika ambalo ni zuri sana. Sasa katika hilo viongozi wetu wakaona ni vyema sasa tuhakikishe kwamba tunawapatia hawa wa Afrika ambao hawana nishati ya umeme. Sasa ile 600 ile wakaamua kuitoa na kuangalia jinsi twende katika wa Afrika milioni 300. Sasa ndio hilo neno M300.
Aha.
Maana yake ni mission tuwafikie wa Afrika milioni 300 ili waweze kupata nishati hii ya umeme.
Milioni 300. Aha. Okay, ya umeme
Yeah.
Na ni kwa namna gani sasa maadhimio hayo ya kufikia watu 300 yatafikiwa?
Vizuri, milioni
milioni 300.
Milioni 300.
300. Kwanza kabisa kauli mbiu ya hii mkutano wa wakuu wetu wa Afrika limehudhuriwa na nchi 54. Na nadhani hapa tumeona takriban nchi 21 viongozi wale wakubwa kabisa wamefika na tumewaona. Kauli mbiu ilikuwa ni kuharakisha upatikanaji wa nishati Afrika. Sasa unapoharakisha kauli mbiu, matokeo katika kongamano hili la kwanza kabisa ni kujadili hali ya upatikanaji wa umeme barani Afrika. Hilo ndio matokeo ya mkutano wa kwetu. Lakini la pili kabisa ni kuridhia azimio la Dar es Salaam la wakuu wa nchi za Afrika kuhusu nishati. Kama umeona wamesaini zile document. Yeah.
Kabisa.
Tunasema Sara na Imani ni kwamba unapopiga signature ni kwamba unaamini kile ambacho kilichopo. Viongozi wetu wamepiga signature. Wewe Imani uweze ukanipa mimi hela kama ile cheki ikipigwa signature mtu anaamini ndio wewe.
Kwanza hiyo pesa siwezi kukupa.
Yes. Kwa hiyo inamaanisha viongozi wetu wamepiga signature kuonyesha kwamba wanaamini kwamba kuharakisha upatikanaji wa nishati Afrika lazima uweze kutokea.
Sina.
Lakini jambo la tatu kabisa katika kikao chetu ni kwamba kusainiwa kwa awamu ya kwanza ya mpango mahususi katika nishati katika kitaifa katika nishati kwa kipindi cha miaka 5 kuanzia 2025 mpaka na 30. Kwa Kiingereza tunasema National Energy Compact, ambazo takriban nchi 14 umeridhia huo.
Aha.
Yeah.
Sasa Matthew, wewe unatoka kwenye kampuni ya uendelezaji joto ardhi na ni moja ya njia ya umeme. Nimeona baadhi ya maoni mtandaoni. Mimi nafuatilia sana ukurasa wenu wa Instagram. Watu wanauliza mbona tunaona tu vyanzo lakini umeme umeanza kuvunwa?
Okay. Asante. Labda tu niweze kusema joto ardhi ni nini? Unajua neno lenyewe tu joto ardhi Sara na Imani.
Linashtua.
Kwa Kiingereza tunasema geothermal energy.
Arusha zipo sio Sarakiki? Ama hujatembea?
Sifahamu sana.
Nadhani Sara tutamchukua.
Sifahamu sana.
Labda tu niweze kueleza kwamba Tanzania limepitiwa na bonde la ufa Afrika Mashariki. Hili bonde la ufa limetokea kuanzia huku Eritrea, Somalia mpaka kuja Kenya mpaka kuja upande wa kwetu huku Tanzania. Na hili bonde la ufa Afrika Mashariki lipo sehemu kubwa katika nchi yetu. Sasa yale maeneo yote yenye joto ardhi, kwanza kabisa ni utakuta kuna viashiria vingi sana, na kiashiria moja hapo ambacho kinaonekana ni maji ya moto.
ambayo yanatoka katika chini ya uso wa dunia.
Nimeona anachemsha mpaka mayai yale.
Yeah, unajua ni kwa nini anachemsha mayai? Ni kwamba dunia yetu imeumbwa na matabaka. Kuna ile tabaka la juu ili tunaliita crust, gamba gumu hili. Lakini kuna tabaka la kati tunaliita manto, na lile la chini kabisa tunaliita koa. Sasa pale koa katikati pale ni kuna joto ambalo linatutuma masaa 24 siku 7 na linatoa nyuzi joto takribani 6,000.
Kwa ni mikoa gani ya Tanzania ambayo ina hilo joto ardhi?
Vizuri sana Sara, ni kwamba kwanza kabisa tuna viashiria takribani 52 ambavyo vinatokana na nishati ya joto ardhi katika mikoa 16. Sasa katika hiyo mikoa 16 sisi kama TGDC kuhakikisha kwamba tunaharakisha upatikanaji wa nishati barani Afrika katika emission 300 ni kwamba tukawa tuna miradi yetu mitano ya kipaumbele. Sasa katika hiyo miradi yetu mitano ya kipaumbele labda nitahitaji katika hiyo mikoa michache, yani kuna mkoa wetu mkoa upo wa Mbeya. Sasa kule tuna miradi yetu miwili katika mkoa wa Mbeya ambao ni Ngozi. Kama kuna ile ziwa ambalo lipo mlimani linaitwa Ziwa Ngozi. Watu wa Mbeya wanaita Ngosi, sisi tunaita Ngozi. Lakini kuna sehemu moja inaitwa Kejombaka. Lakini hata hivyo ni kwamba huko kwa Mbeya, lakini katika mkoa wa Songwe kuna sehemu inaitwa Songwe, kuna maji moto. Sasa hapo ni maeneo matatu yani. Lakini ukifika hapa Dar es Salaam kuelekea Lindi hapo ni almost kilomita kama 900, I mean kilomita kama 90, kuna sehemu inaitwa Ruoi na Utete. Lakini katika eneo la Ruoi pia napo kuna maji moto yanapatikana hapo. Sasa ukienda upande wa kaskazini sasa naona ulimuuliza Sara yapo Sara, ni kwa kile 100% yapo, na
Na kuombea safari wakupeleke.
nadhani wewe ni mabalozi nyinyi, tutawapeleka pia.
Asante.
Kuna eneo lipo Natron katika mlima Natron kule. Sasa upande wa pili ni upande wa Kenya, wenzetu wana takriban ya megawatt 1000 na sisi tupo katika zile hatua muhimu sana za kuhakikisha tunavuna hii nishati ya joto ardhi. Sasa unajua megawatt 1000 usizani kama ni shilingi 1000 Imani pamoja na Sara. Hesabu ndogo sana ili wasikilizaji wetu waweze kutuelewa ni kwamba megawatt moja sawa na wati milioni 1. Sasa hivi ni kama vipimo. Unapokwenda dukani unasema naomba kilo 1 ya sukari ya unga. Sasa kile kipimo kile kilo 1, na sisi katika umeme ndio tunapima hicho kitu yani. Kwa hiyo tunaupima umeme kwa kiko kiwango. Sasa yale vile viwango sasa katika hayo makundi, sasa kiwango kile cha megawatt 1 ni sawa sawa na wati milioni 1. Sasa unapoenda dukani kununua barubu, unasema naomba barubu ya wati 60, barubu ya wati 8. Sasa tuchukue hesabu ndogo tu kwamba barubu ya wati 8 ukichukua milioni 1 gawanya kwa 8 ni sawa sawa unapata barubu 125,000. Sasa imagine.
Injinia huko unazidi kutuchanganya.
Yeah. Sasa hapo no, hapo ni kwamba Imani, ni kwamba barubu 125,000 ni kwamba hizi barubu ambazo zipo.
Kama humu ndani.
Yes. Sasa pata picha barubu 125,000 zinaweza zikapawa watu wangapi?
Watu wengi.
Watu wengi. Kwa hiyo hapo siwezi kuchanganya, japo kukuweka katika mazingira
Kwa zile familia zetu ambazo tunawasha tu taa sebleni na jikoni, hapo lazima mtasaidia kama familia zaidi ya 50.
zaidi ya hizo. Ukipiga hesabu zaidi ya hizo. Sasa nini maana yake? Ni kwamba umeme ni muhimu sana. Kwa hiyo chanzo chetu cha joto ardhi kipo na tuna takribani ya megawatt 5,000 rasilimali hiyo.
Tanzania ni miongoni mwa nchi za kwanza kusaini yale makubaliano, umesema mwenyewe hapa Engineer Matthew. Nyinyi kama kampuni ya uendelezaji wa joto ardhi, mchango wenu utakuwa wapi katika hii Mission 300?
Asante sana. Kama nilivyosema ni kwamba huu mpango ni miaka 5 mpaka kuanzia mwaka 2025 mwaka huu mpaka 2030. Sisi kama TGDC katika ile miradi yetu ya kipaumbele tuna uwezo wa kuzalisha takriban na megawatt 200. Lakini mpango huu umetuambia kwamba tuweze kuzalisha takriban ya megawatt 120. Hivyo basi ni kwamba kwa juhudi ambazo serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na wadau wote wa ndani na nje ni kwamba tutafanikiwa kuweza kuzalisha hizo megawatt 120 ambazo tutaziingiza katika mfumo wetu wa gridi, na hivyo basi kuleta fursa mbalimbali ikiwemo ajira, ikiwemo uchumi wetu. Na umeme unajua ni kila kitu. Mimi natambua katika kasri la Kikeke kama wanavyolisema ni kwamba linazungumzia siasa. Kwa umeme ni siasa.
Bila umeme hapa vitu haviendi.
Yes, mimi natambua kwamba mnazungumzia uchumi. Kwa umeme ni uchumi yani. Mimi natambua Sala na Imani mnazungumzia afya. Umeme ni afya.
Kabisa.
Lakini pia mnazungumzia burudani mpaka michezo. Umeme ni burudani na michezo.
Michezo na burudani, okay.
Afrika imechelewa katika matumizi ya nishati safi.
Naweza nikasema ndio tunakwenda sasa. Unajua kwa Tanzania ni kwamba unaweza ukaniuliza kwa nini sasa hivi joto ardhi na isingekuwa zamani. Haya yametokana na mabadiliko ya tabia nchi ambayo yanatokea duniani sasa hivi.
Kwa sababu tumekuwa na kampeni nyingi injinia, ukiacha joto ardhi tumekuwa na nishati safi ya kupikia. Rais Samia amekuwa kama mwongoza njia kwenye kuhakikisha kwamba wanawake wanapikia nishati safi, lakini umeme wenyewe kama kawaida, upepo, yani kuangalia vyanzo vingine. Nadhani Sara ndo alichotaka kujua kwamba pamoja na hizi kampeni zote, sio Tanzania peke yake, mpaka saizi tuna mkutano wa Afrika nzima, tumewahi ama tumechelewa kiasi gani?
Mimi nisema tu hatujachelewa. Leo wakati viongozi wetu wanasema ni kwamba ni wakati sasa wa Afrika tuweze kushikamana, tuhakikishe kwamba tunavuna nishati zote zilizopo. Kwa hiyo ni kipindi ambacho tunatakiwa sisi kama watendaji tunaohakikisha kwamba nishati inapatikana, lazima tuweze kuileta kwa wakati. Kwa hiyo niweze kusema tu Sara na Amani ni kwamba hatujachelewa na tunakwenda vizuri sana katika kuhakikisha kwamba tunakuwa na nishati barani Afrika.
Engineer, ukiangalia umeme huu wa maji watu wananunua, luku imeisha na namna gani? Huo joto ardhi unakuwaje? Na wenyewe tutakuwa tunanunua unit.
Kuna makundi mengi ya kuzalisha umeme. Labda tunaweza kusema ni umeme tunauona hapa ambao tunauona majumbani kwetu ni kwamba unatokana na vyanzo vingi sana. Vinaweza kutokana na gesi, vinatokana na maji, vinatokana na umeme jua, vinatokana na umeme wa kutumia mafuta ya kisukuku ambao ni fuel hiyo. Na sasa tunaita tongamo taka kwa Kiswahili chake.
Kuna ule wa biogas.
Kwa hiyo sasa haya yote ni kwamba tunaweza kuutumia. Sasa hivi tunakuja na kuongeza vyanzo mbalimbali. Unapokuwa na vyanzo vingi vya umeme, kwanza kabisa inakuthibitishia kwamba usalama wa umeme wako. Teknolojia inasema kwamba hakikisha unakuwa na vyanzo vingi vya umeme. Sasa utakapokuwa na umeme wa gesi ambao Tanzania tunao, umeme wa maji ambao tunao, sasa ukiongeza na huu umeme mwingine wa joto ardhi, kwanza kabisa uhakika wa upatikanaji wa umeme wa joto ardhi ni mzuri sana. Unapatikana masaa 24 siku 7. Kwa Kiingereza tunaita base load. Kwa maana yenyewe unapatikana, ukishaupata tu umeupata. Na ndio maana sasa hivi tunajaribu kuhakikisha tunaupata ili tuweze kuutumia. Afu pili ni rafiki wa mazingira.
Kwa hiyo hatutalipia luku.
Hapana. Lazima uweze kuulipia ili uweze kuupata.
Ndio nataka kujua ununuaji wake utakuwaje. Yani kama huu tunajua ukiisha si unakatika, unanunua luku unajaza. Huo wa joto ardhi
Imani ni kwamba tuna aina kwa Tanzania ni kwamba kwanza kabisa unatakiwa utafute ule umeme, tunasema tuna generate umeme. Alafu ukisha generate umeme unausafirisha umeme.
Aha.
Ukishausafirisha unausambaza umeme. Yaani kwa maana generation kwa Kiingereza, transmission, lakini distribution. Sasa kitu ambacho tunaenda kukifanya sisi kama kampuni ya uendelezaji joto ardhi Tanzania ni kuhakikisha kwamba tuna generate. Kwa hiyo zoezi la kuupata huku, kwa maana utasafirishwa, baadaye utakuwa distributed. Kwa hiyo taratibu zote zile za kununua zile ambazo mtu atakuwa nao zitakuwepo, lakini ni kwamba uhakika wa umeme kuwa mwingi, vyanzo vinakuwa vingi, kwa hiyo upatikanaji wa umeme utakuwepo mwingi, kama kauli mbiu unavyosema kuharakisha upatikanaji wa nishati Afrika.
Washati Afrika. Okay. Silaji Kizundu kwenye channel yetu YouTube anasema engineer yuko vizuri sana, anashusha tu shule kwa urahisi, hata tusiokuwa wahandisi tunaelewa. Asante bwana engineer. Aisha Mwanyilo anasema tunafaidika na nini na joto ardhi sisi wananchi?
Aisha, nadhani unafaidika kuna moja kwa moja na indirect and direct. Sasa utanisaidia hapa Imani, ni kwamba
Moja kwa moja na sivyo moja kwa moja, sio? Na.
Kwanza jambo la kwanza kabisa tunapopata umeme wa joto ardhi, fursa zinakuwa nyingi sana. Unajua umeme wa joto ardhi, Sara na Imani, ni kwamba unaweza ukatumia kuzalisha umeme au matumizi ya moja kwa moja. Kwa Kiingereza tunasema direct use application. Sasa katika direct use application unaweza kutumia katika utalii, unaweza ukatumia katika uvuvi, unaweza ukatumia katika kilimo, na
Mm. Maji ya moto tunaweza kuvua samaki kwenye maji ya moto.
teknolojia yake ipo. Na labda tu nikueleze ni kwamba labda samaki anatakiwa kukua kwa muda kadhaa.
Aha.
Yale maji yanasaidia ni samaki anawahi kukua kabla ya kipindi hicho.
Mm.
Sawa eh?
Mm.
Lakini katika yale maji ni pia no.
Hawaungui kama maji yanaweza kuchemsha mayai na samaki haungui. Ama nawaza kwamba labda anaweza akaivia kwenye maji ya moto.
No. Baadaye unamtoa, lakini no, ni kwamba imani ni kwamba tuna teknolojia ambayo ya kuhakikisha kwamba ile kwa Kiingereza wanasema ile temperature ambayo inatakiwa, ile nyuzi joto ambayo linatakiwa.
Mm.
Kwa sisi kazi yetu ni kwamba kama msikilizaji alichosema kwamba tunafaidikaje.
Mhm.
Kwanza kabisa ni kwamba una upatikanaji wa umeme ulio bora kabisa.
Ah.
Lakini pia ni rafiki wa mazingira.
Mm.
Sasa hivi natakiwa tuhakikishe kwamba kizazi kijacho kinaweza kuendelea kuishi pasipo sisi kubadilika. Na huu umeme hautegemei mabadiliko ya tabia nchi.
Mhm.
Ndio maana tunasema ni rafiki wa mazingira.
Mhm. Wenyewe upo tu pale.
Wenyewe upo tu.
Aha, sawa. Aisha Manyilo amesema amekusikiliza kwa makini sana injinia na amekupata. Endapo tutafikia haya malengo yaliyokusudiwa katika mkutano huu wa nchi za Afrika, unadhani itasaidia kiasi gani maisha ya wananchi katika matumizi ya nishati hususan, kwa sababu hatutumii umeme kwa mwanga tu, saa hizi tunatamani hata kupika watu wapikie umeme.
Kwanza kabisa ni kwamba huu upatikanaji wa umeme ni umeme unakuwa umeme wa uhakika. Kama vile awali nilipokuwa nimesema kwamba umeme huu ni kwamba ni endelevu.
Mm. Mm.
Unapatikana si masaa 24 siku 7 za wiki yani.
Mm.
Lakini pia viwanda vyetu. Unajua lazima tuweze kuwa na viwanda ili tuweze kuendesha uchumi na pato la nchi litaongezeka.
Mm.
Unajua unapokuwa na umeme wa uhakika, mwananchi mmoja mmoja au kundi la wananchi ni kwamba tunasonga mbele kuhakikisha kwamba uchumi wetu unasonga mbele. Kwa hiyo viwanda, kilimo na utalii lazima ziweze kusonga mbele kupitia hii nishati muhimu ya jadidifu ya joto ardhi.
Mm-hmm. Sawa sawa. Muda unatutupa mkono, natamani kusikia kitu kutoka kwako engineer. Tunakuaga na hii mikutano, tunaweka saini, tunashangilia kama hivi, tunaweka malengo kama saizi tunategemea kuwafikia wananchi milioni 300 ndani ya miaka 5, sivyo? Tunafuatilia vipi kwamba hatua za maendeleo zinapigwaje? Tutakuwa na mikutano kama hii kila mwaka kwenye nchi tofauti tofauti, ama kila nusu ya labda baada ya miaka 2 tena wakuu wa nchi watakutana kuona wamefikia wapi?
Siwezi nikazungumzia sana hilo Imani, ila tunaweza kusema tu kwamba Afrika haitakiwi kuwa dark continent.
Mm. Mhm.
Kwa maana hiyo lazima tuhakikishe kwamba tuna power, tunaiangazia Afrika hii nishati muhimu sana.
Mm. Mhm. Okay.
Na utajuaje kwamba tunasonga mbele yani?
Mm.
Sasa hivi angalia jinsi Tanzania tulivyokuwa kinara kuhakikisha kwamba umeme unakwenda katika mazingira yote.
Mm.
Vijijini sasa hivi kuna umeme mwingi sana tunaopeleka huko.
Mm.
Kuna REA na watu wengine TANESCO wanafanya hiyo kazi.
Mm.
Lakini sisi jukumu letu ni kuhakikisha kwamba Afrika haitakiwi iwe kwenye giza.
Aha.
Na kama haitakiwi kuwa kwenye giza, inamaanisha sisi kama kampuni ya uendelezaji wa joto ardhi Tanzania kwa kushirikiana na wadau wengine kuhakikisha kwamba tunasonga mbele katika kuhakikisha tunavuna hii nishati jadidifu ya joto ardhi Tanzania.
Sawa sawa. Mhandisi Matthew, asante sana. Swali langu la mwisho ni la kizushi Gen Z tunasema. Kwa nini Rais wa Burkina Faso alikuwa akisubiriwa sana kati ya viongozi wote wanaokuja kwenye mkutano?
That is very tricky. Amani.
Najua, ndio maana nimekuambia kwa Gen Z tunasema ni swali la kizushi, halihusiani na mkutano, lakini mijadala huko, jamani, tunamsubiri rais wa Burkina Faso,
Yaani ametrend kuliko mkutano wenyewe.
si ndio?
Nadhani alitweet vile.
Yeah.
Mhm.
Alituwish, eh? Niliona ile tweet yake kama ni official, eh?
Anawatakia mkutano mwema. Mm.
Alisema kwamba nashirikiana na nyinyi. Nadhani yeye emotional, eh? Si ndivyo?
Mm.
Alikuwa nasi.
Kiroho.
Nimefurahi hata President Macron wa Ufaransa amedeliver hapa kwa kutumia virtual meeting. Si ndivyo?
Mm. Mm.
Ile speech yake wakati hiyo viongozi wetu walipokuwepo.
Mm-hmm.
Na kimsingi ni kwamba niseme tu kwamba Waafrika tunapendana.
Kabisa sana.
Ndio maana kila mmoja alikuwa anaulizia yani.
Mm.
Leo hii
Lakini kama huyo Burkina Faso anapendwa zaidi.
nikwambie tu kwamba ukienda Ghana wanamhitaji Mama Samia.
Mm. Kabisa. Mm.
Sawa, leo hii ukienda Libya Wanamuulizia wewe Mama Samia yani. Nini maana yake yani? Ni kwamba tunawapenda viongozi wetu.
Sawa sawa. Engineer Matthew, asante sana. Na ujumbe wake Simon Gabriel anasema speech yako imekuwa ya kuelimisha sana na imeonyesha uelewa mkubwa kuhusu fursa na faida ya joto ardhi nchini. Hongera kwa kuendelea kuhamasisha maendeleo ya nishati endelevu kwa maslahi ya taifa. Silaji Kizundo anasema engineer, mbona Singida hujaitaja ama siku hizi mradi wa joto ardhi hakuna?
Nadhani nilisema kwamba imepitiwa takriban mikoa 16.
Atakuwa kusikia ikiwemo
Singida nayo ipo mikiwemo, lakini tuna ile mikoa, I mean tuna ile miradi yetu ya kipaumbele yani. Timu yetu ipo vizuri sana, Imani na Sara, kwamba tunaenda katika ile miradi yetu ya kipaumbele mitano, afu baada hapo tutakwenda huko. Nadhani nimtoe hofu.
Kwamba watafikiwa, watulie, kila mkoa wenye nishati hiyo
Tupo. Yes.
Crown Media.
watafikia.
Crown Media. Hapa ni nyumbani.